Dunia. Walifanya vizuri, kina dada walikuwa wanashiriki mara ya kwanza wakamaliza katika nafasi ya nne, wanaume mara ya pili wakamaliza katika nafasi ya saba. Ninaye msimamizi wa mchezo huu wa Kabaddi nchini Bwana Mwangi, Matthew Mwangi, karibu kwenye studio zetu.
Asante sana bwana.
Ni mara ya kwanza kuja hapa.
Yes, ni mara ya kwanza.
Vipi hali lakini, mzima?
Mzima kabisa.
Tuambie kuhusiana na mchezo wa Kabaddi. Kwa nini Kabaddi Kenya? Maana yake tunajua Kabaddi asili yake ni India kule. Ni mchezo ambao nakumbuka tulikuwa tukicheza michezo kama hii tukiwa wadogo watoto, lakini hatukujua kama ni mchezo unachezwa kimataifa. Kwa nini ukaamua kuleta Kabaddi nchini Kenya?
Naam. Sasa utaniwia radhi manake Kiswahili sijui kilitoka wapi, lakini
Unatumia hata Kiswahili nyumbani najua.
natumia hata Kiswahili nyumbani, lakini si sanifu. Yako kweli, yako kweli iko level ingine.
Si lazima iwe sanifu.
Now, kama ulivyoona hapa tuko na timu mbili, kuna ya wanaume na wasichana.
Naam.
Waliwakilisha nchi kwa mashindano ya Sako Kabaddi. Ikiwa ni sixth World Cup ilikuwa kwa upande ya Punjab.
Naam.
Now, hao wanaume wenye unaona hapa wako na ujuzi wa kutosha.
Inaonekana.
Manake wao other than bodybuilding wao wamecheza ile mchezo ya wrestling, sijui inaitwaje na Kiswahili.
Naam. Na kuna miereka.
Ah, hiyo sasa, hiyo sasa. So pia wanadada wako hivyo, kuna wrestling, kuna judo, kuna other martial arts na weightlifting.
Naam.
Kama wasichana tuko nao weightlifting, tuna wrestling na tuna judo. Kwa hivyo na pia taekwondo. So kwa hivyo huu ni mchezo unaoshiriki michezo mbalimbali mbali. So saa zile unakuja pale kufunzwa, inakuwa kazi rahisi kwa kocha kufunza timu ili iweze kuwakilisha nchi. So saa zile walienda kwa mara ya kwanza, haikuwa kazi rahisi haswa kwa wasichana walijaribu sana manake kuwa nafasi ya nne iliwapatia tikiti ya kuwa kwa ligi ya India mwaka ujao kutoka mwezi wa tano, wasichana wanane na pia wavulana watano. So hiyo ni kuonyesha kwamba manake huu mchezo since tangu tu ukuja hapa uwe hapa Kenya kutoka mwaka wa 2012, ingenichukua muda kusema kwa Kiswahili, so 2012. So hii ndio mara ya kwanza wameweza kufuzu kuingia kwenye ligi ya India na kuitwa mashindano mengine other than World Cup yenye itakuwa mwaka ujao.
Ya India.
Tuna Canada na zile nchi zinataka kuja hapa mwezi wa tatu. Tuna Amerika, tuko na United Kingdom na tuko na New Zealand. Wote wanataka kuja hapa kushiriki mwezi wa tatu. So hiyo ni kuonyeshana kuna kitu wameona mpya haswa kwa Afrika. Hawataki timu zingine zile, wanataka Afrika na wanataka Kenya, manake tuko nao Kenya hapa.
Wakati tuliona ile Kabaddi Pro na walikuwa wanashiriki kombe la dunia, ilikuwa mwezi wa Oktoba kama sijakosea, na wengi waliona tukionyesha katika habari zetu.
Yes, mwezi wa Oktoba. Yeah. Yes, ni kweli.
Wakenya wengi wanauliza Kabaddi ni mchezo gani? Unajua, maanake wengi hawaujui mchezo wa Kabaddi, na waliona ile ilikuwa ni Kabaddi na hii pia ni Kabaddi. Zipo Kabaddi aina nyingi, na tofauti yake ni ipi?
Tofauti. Asante. Naam, now tofauti kama huyu haswa mchezo unafanyika mahali kwa uwanja, mahali nje, na uwanja wake ni mkubwa sana. Hii ni kidogo tu. Hii ni mahali tuseme kaa kwa mtu mmoja ama watu wawili, lakini ile ingine ya ndani hiyo Pro Kabaddi ni mahali tu inaweza fanyika tu hapa na watu watosheke, lakini namba ya wachezaji ni the same but ile inaitwaje rules zinatofautiana kiasi, zinatofautiana kidogo na pia unafanyiwa mahali ndani.
Tofauti.
Kuna hata mwingine unaitwa beach kabaddi, lakini pia unaenda kwa kama hiyo Pro Kabaddi.
No.
So hii inataka wale watu wamekula,
Wakashiba.
wale wameshiba, lakini wenye wamekataa chakula wanaocheza ule wa ndani. Wale mwili wao imekataa chakula anacheza ule wa ndani. So pia kuko na hiyo, na uwanja wake ni mdogo na inataka ule mtu ako na mbio kidogo, speed. Ako na speed na pia nafasi ni kidogo, na ule mtu anavumaniwa, mtu mmoja anavumaniwa na watu wote, lakini huu vile umeona ukiguza mtu mmoja tu, huo mwenye umeguza huo ndio anakwama na wewe. Huu mchezo unakuwa uwanja wake ni wa circle, na kutoka mwisho wa ile circle pande moja kufika ile pande ingine ni wa 44 meters. Then pale katikati kuna mahali kunaitwa gate. Pale gate hiyo ni ya 6 meters. So ule uliona kama sasa raider akiingilia pale alafu whistle ibloiwe, akiingia pale ako na 60 second So akiingia pale kazi yake ni kwenda kuguza mtu na kuhepa, kurudi.
Naam. Naam, na watazamaji wanaona jinsi unavyochezwa, maanake ilikuwa lazima tutafute hizo picha ili tuweze kuonesha jinsi unavyochezwa.
Yes. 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 Yes.
Unacheza katika uwanja kama ule, unaweza kuwa na matope, unaweza kuwa na nyasi.
Yes. Kama uwanja ule. Unaweza kuwa na matope, hakuna. Sasa ule unamwona pale anaitwa Rambo. Ama anaitwa Rambo aka yes. Ako pale sasa ule ni mshiriki.
Sasa hapo amefunga bao.
Hapa amefunga na amerudi, lakini angeweza kushikwa. Sasa ule mwingine anaitwa Hollis. Ule kwanza ni mchezaji hatari sana, amechezea timu ya Kenya Prison Training College. Ule sasa naye anaitwa, unaona sasa amemtupa huyo nje, point ni kwake.
Na
So huyo on wa Kenya, hii ni kati ya Kenya na Australia.
Australia.
Yeah, so waliweza kushiriki na mahali tu wale nchi zingine kama za Europa na wao wengine mahali wanatushinda ni kuwa hizo nchi mingi wananunua wachezaji kutoka nje, kutoka India. Na Kenya hakuna. Kenya ukiona hapa hakuna Mpanjabi. So wote ni Waafrika. Kwa hivyo ukilinganisha wale wachezaji wenye wamenunuliwa na wamecheza huu mchezo wakiwa wachanga na sasa ni wakubwa kama hawa, na waliona wakaona hao wachezaji wetu kujua huu mchezo kwa miezi, kwa miaka 2-3 na vile wanacheza, waliona kweli Kenya kuna potential.
Huwezi jua. Naam.
Na si Kenya peke yake, ni Afrika kuna potential.
Naam, hebu tumjumuishe kocha, pengine kocha unaweza tuambia imekuwaje kwako wewe kama mkufunzi wa timu hizi mbili, timu zote mbili?
Yeah.
Si kazi rahisi kuwa kocha wa timu zote mbili.
Ni kazi ngumu lakini nimezoea. Kutoka tuanze kufanya hii kabadi nilikuwa mwanzilishi.
Naam.
Kila mara nafanya research, lazima nifanye research, kuna tekniki Wahindi wanatumia. So kila mara lazima niingie kwa internet, YouTube, ndio ni kuje kuwafunza.
Hata Yego alitoka huko. Si.
Kabisa kabisa.
Alijifunza na YouTube, kwa hivyo inaonekana pia YouTube ni mwalimu mzuri sana. Imekuwaje, ni watu wametoka pengine sehemu gani na uliweza kuwajumuisha vipi? Ulileta matangazo pengine nataka kutengeneza timu ya Kabaddi, watu ambao wanajisikia wanaweza cheza mchezo huu waje, ama uliweza kuwajumuisha vipi kikosi chako?
Kwanza si mara ya kwanza watu wanajua, last year tulikuwa na league, tuliita kutoka sehemu mbalimbali. Tuliita kutoka Kisii, kutoka Mombasa, Nyamira, Kilifi. So si Nairobi peke yake. Hao wote ni watu wamezoea. Wengi wao wenye unaona hapa ni watu wamefanya wrestling, judo. So ni kuingia kuwafanyisha zoezi, washike kabadi ni nini, haikuwa jambo ngumu.
Na mtu akitaka kujiunga na mchezo wa Kabaddi, pengine mtu anaweza jua, manake tayari Matthew ameniambia si mchezo wa ubwabwa, si mtu tu hivi hivi, lazima umefanya mazoezi, ni mtu ambaye uko na umbile ambalo mtu akiangalia anasema hapa ndipo. Mtu anaweza jiunga vipi?
Tuko kwa Facebook Kabaddi in East Africa. East Africa in capital letters. Tuko na Kenya Kabaddi Sports Federation, bado iko kwa Facebook. Twitter bado tuko, tutaweza tutafuta Kenya Kabaddi Sports Association.
Kwa hivyo watu wanaweza jiunga bila shaka mmepata na Federation.
Federation, yes.
Na pia tunao manahodha wawili upande wa kina dada na pia upande wa wanaume. Catherine, pengine hapo hapo ulipo tuambie ilikuwaje wewe na kikosi chako katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza mlikuwa mnashiriki, mashindano yalikuwa vipi? Upinzani ulikuwa vipi?
Kenye nasema ni upinzani ulikuwa mkali sana kwa sababu ukipata nchi kama India ambayo iko more experienced than us ilitupatia a lot of challenge, but kama mchezo ambao tulicheza ya Mexico, tuling'ara sana na tulifurahi kwa kuwa ilikuwa mara yetu ya kwanza, hatukuamini, tulifurahi sana na ilikuwa na challenge ndio, kama kuna wachezaji wetu walipata injuries kama Esther alipata injury mbaya ya mguu na lakini tuliweza kumanage. Sasa tulikuwa na minus one player because mmoja alikuwa ameumia, but it was all good.
Kwa hiyo mashindano yalikuwa mazuri.
Yeah, ilikuwa mazuri sana.
Inakuwaje wanaume mnamaliza katika nafasi ya 7, wanawake mara ya kwanza wamemaliza katika nafasi ya 4? Ilikuwaje? Mashindano ilikuwaje? Ngoja tumsikie captain kwanza. Ilikuwaje?
Asante sana kunipatia hii nafasi. Ndugu yangu, acha nikwambie.
Ukiona sisi vile tuko hapa hivi, tumetosha na tumejiamini, na hiyo technique kuwapatia wachezaji wajue si rahisi. Alafu tukaenda tukapata nchi zingine wamenunua Wahindi kama Amerika, kama England, UK, wamenunua Wahindi na hiyo ndio mchezo yao, mpaka wako na ligi yao. So wakati tulipambana nao tukicheza nao walishangaa sana, tulikuwa tunawalemea na manake sisi tulikuwa watu ambao tuko na nguvu sana na tuchoki, na hao wako na technique zingine ambayo tukuwa tumepata.
Naam.
Na kama sasa mimi mtu wa mieleka niko more experienced than others, na tuliwafundisha na wakajua, so hatuko tuna lose hope that fast, but tuko at least by next time I think tutakuwa mbele, manake pia hawa wajaona tuko wachache, tuko wazuri.
Naam. Naam. Inakuwaje? Maanake umesema wapo watu ambao wanatoka katika kikosi cha raga, wengine wanatoka katika mieleka, michezo tofauti tofauti. Inakuwaje, ni rahisi kivipi kwa mtu kutoka mchezo mwingine kujiunga na mchezo wa Kabaddi?
Ni rahisi manake unaona mieleka na vile umeonyesha pale kwa wananchi waone Kabaddi vile inachezwa ni rahisi, manake ni technique juu kwa wrestling hatukubali mtu akushike mguu na ni kumpin down, so na ubaho kuwe na nguvu na technique na skills, it's more, yani inatakikana kwa moi kwa kichwa yako, yani unafaa ujue that ukicheza mchezo si lazima ukue hivi rahisi rahisi vile nini rais wetu amesema wa Kabaddi.
Naam.
Sa tuwezi sema that tumeshindwa, lakini tumejua kwa nini wamechukua hao Wahindi na sasa na pia hao kwa nini wametutaka, wakaona sisi ni wazuri, tukifanya more na tukifanya zaidi tutatakikana huko.
Naam. Umezungumza kuwa Bwana Matthew, kuna wachezaji ambao wamepata nafasi hasa upande wa kina dada kuchezea vilabu vya nje, vilabu vya India. Inakupa nini kama wewe kama msimamizi wa mchezo huu, unahisi vipi?
Ya kwanza ni kuwa hao wachezaji wakienda pale, ile kitu imewapeleka pale ni mashindano, na kama ni mashindano, hiyo ni kuonyeshana ya kwamba akitoka hapa hakuna jambo lingine analolifanya, ni kushiriki mashindano na ile training, ile practice. So najua hao wanane wakienda, niko na wengine kama watano. Ukiona kwa sababu timu ni ya watu 14. So najua sasa itabidi nitafuta wengine wanane, amini wa sita, washikane na wale. So internationally wale wanakuwa wakifanya hivyo.
Naam.
Other than that, kando na hayo ni kuwa wakienda kule, hii also ni the job opportunity.
Naam, kweli.
Manake on wachezaji watakuwa wanaenda kazi na wanalipwa kucheza.
Naam, na ambao kuna mtu anapiga simu ni Komora, anapiga simu na anataka kujua kuhusiana na mchezo wa Kabaddi, pengine ana swali kwako. Naam, Komora, kama unatupata, habari yako?
Oh, mzuri sana. Habari ya leo?
Safi, tunashukuru. Una swali lolote pengine kwa kuhusiana na mchezo wa Kabaddi ama kuhusiana na Coutinho na Liverpool?
Mimi ni Komora kutoka Hola. Mimi nilikuwa nauliza hivi.
Naam.
Je, mchezo wa Kabaddi kuna mikakati yote ambayo pengine serikali mko nayo sasa tukufanikiwa kwa kila kaunti kuwe na hiyo mchezo ambayo ingeweza kujulikana kama michezo mingine ambayo inazoeleka?
Sija kupata vizuri.
Mimi nauliza kwamba je, kuna mikakati yote ambayo mko nayo kuanzisha za kitengo katika kila kaunti ama namna gani?
Naam. Naam, shukran sana Komora, amepata swali lako. Anauliza kama pengine mna mikakati ya kueneza mchezo huu katika kila kaunti na si Nairobi peke yake.
Yeah, ya kwanza ile kitu tumefanya kama amemsikiza kocha vile amesema. Tuko nao Nyamira, yuko Kisii, huko Bungoma through Bungoma University, huko Kilifi, Mombasa, Kibabii, sorry, Kibabii University. Kabla twende mwezi kama miwili hivi tulikuwa na ushirikiano kikao na KUSA our universities na akakubali pia uende universities. So ni kwa ajili ya hiyo tutakuwa tukishirikiana na the area surrounding kueneza ule mchezo pale. But mbali na hayo, wakitaka kujua mahali ama mahala tutakuwa tunaweza patana, anaweza tupata kwa Facebook hiyo Kabaddi in East Africa, anaweza tupata kwa Kabaddi Kenya Kabaddi Sports Federation ama kwa Twitter, sorry. Yes. Pia anaweza tupata ukituruhusiana, kuna team manager hapa, kuna coach, wanaweza peana namba zao ili wakitaka kuwasiliana nao na kujua haswa kuhusu huu mchezo.
Naam.
Manake tunawahitaji.
Ili tujue, na kama kuna vile anajua yeye mwenyewe tunaweza introduce kule kuona kuna watu wawili watatu wanajua na kuna wachezaji tayari, itakuwa jambo rahisi.
Hata mimi pia unaweza kupitia kwangu, manake mchezo huu pia na ufahamu.
Ni kweli.
Tumezungumza sana, pengine sasa tuone mambo tena ambayo mnafanya, maanake watu wanaona pengine ni watu wamesimama miraba minne, sijui wanataka kuenua nini hapa, wako hapa.
Yes. Ni kweli.
Na unaweza tueleza pengine, songea karibu tu, utueleze ni kitu gani wanafanya na ni mchezo
Sasa ule anaitwa stopper Rambo ama kwa nickname, kazi yake hii inaitwa defense. Hii kazi yake ni kumake sure kuguzana tu ama kushikana na ule mtu asimzuilie kurudi kabla ya zile sekundi 3. So kazi yao ni kumake sure si lazima amshike, anaweza mzuilia asipite pale kwa ile gate. Sasa amshike kabisa na make sure hakuna mahali ameenda.
Aendi mahali.
Yes. Akisikia umeumia juu manake saa zingine wanaumizana ama umeshikwa umekazwa sana, si lazima atungoje umizwe. Unataka ule mwenzako unamwambia tosha.
Naam.
So inaonekana wewe unaenda na unakubali umeshikwa.
Naam.
So,
Pengine anataka kujiunga na timu ya taifa
karibu sana, kwanza tumemwalika sana aje hata KTN mnafaa kuwa pia mko na timu yenu ya Kabaddi.
aje ya Kabaddi. Tutaunga timu yetu, manake ukiona mimi hapa na Audi tayari ni timu.
Munge ya mje tuwachape pale pale.
Unajua?
Mkirudi hapa studio mmechapwa vizuri.
Na kina dada sasa tuone pia tuone mambo ambao wanafanya.
Na pia umejua kitu pia.
Naam.
Vile umeona huu mchezo hufai kushika mtu kwa nguo.
Naam.
Ndio maana unaona haswa wanaume lazima wakuwe hana nguo, lakini wanadada watakuwa nazo, lakini uchunge hujashika ule ukitumia nguo kumzuilia. Ukimzuilia kutumia nguo
Naam.
inakuwa ni foul na inaenda kwa hao wengine.
Naam. Naam.
Sasa wakikuzuilia si lazima wakushike, wakipotezea muda zile sekundi zako ziishe 30, inakuwa ni point kwake, ni point kwa hawa, si lazima wakushike.
Yeah. Si lazima. Na pia kuna mtazamaji mwingine anapiga simu.
Wakikuzuilia hapa kabla
Halo.
Halo kaka, habari ya jioni.
Tunashukuru tu wazima, na wewe je?
Niko mwema kabisa, ni Sindani Joseph nikiwa maeneo ya Nakuru.
Naam.
Kwanza wageni wetu nimefurahia jinsi ambavyo wameunga misuli, na sijui hii misuli ni kuna lishe nyingine kando na gym ama namna gani?
Aha. Aha. Unajibu lake.
Swali la pili,
Naam.
Si lazima,
huu mchezo wa Kabaddi una jina lingine ama hili ni jina ambalo wenyewe walibuni na likakubalika?
Naam.
ni
Alafu swali la tatu,
Aha.
sijui kama maeneo ya Nakuru mpo ama mnatazamia kuingia maeneo ya Nakuru?
Sawa, shukrani sana, tutakujibu maswali yote matatu. Kwanza kuhusiana na gym.
Gym si lazima. Lakini ukiweza unaweza, si lazima uende gym. Ile mchezo yote yenye unafanya ya kupatia nguvu. Unaweza kuwa maybe uko pale unainua zile taya kubwa za lori, bora tu kuwe na ile nguvu. Pia hiyo ni gym kivyake. Ile kitu muhimu hapa ni nguvu. Ile jambo lolote yenye unajua unaweza pata nguvu, bora tu usitumie madawa. Tumia madawa, kuna doping inafanywa, timu inakuwa disqualified for 3 years.
Bora usitumie madawa. Kwa hivyo ni ngumu, ni nguvu asili. Na swali la pili kuhusiana na Kabaddi, jina Kabaddi, maanake tunajua ni asili limetoka India.
Yes. Yes. Kabaddi manake ilikuwa ni defense.
Kuna jina lingine ama? Naam.
Manake huu mchezo ukianzwa kitambo ulikuwa ni kati ya India, I think na zile nchi zingine wakipigana.
Naam.
So ilikuwa wanatafuta njia ya mtu mmoja binafsi kujikinga kutoka kwa kundi la watu.
Naam.
So kwa wakifanya hayo sasa ndio wakakuja na mchezo, wakaumodify na ikakuwa ni mchezo.
Naam. Na ukawa ni Kabaddi.
Na ukakuwa ni mchezo mzuri.
Na Nakuru, anauliza Nakuru mupo?
Nakuru vile tumesema hapa, tumepeana namba yetu na ata kocha atapeana namba yake, team manager atapeana namba yake hapa. Itakuwa mzuri sana ama kutuandikia message pale kupitia kwa Kenya Kabaddi in East Africa.
Naam, naambiwa pia Shame anapiga simu. Habari yako Shame?
Salama sana, habari yako?
Mzuri sana.
Nilikuwa nauliza kwa nini hawaku wafanyi waanze kwa shule kufanya kama curriculum ya watoto.
Naam.
Sasa ndio tutajua zaidi sana, watoto watafahamu, alafu watakuwa wakubwa wakijua mchezo mzuri kama Wahindi.
Naam, shukrani sana Shami. Kwa nini hamkuanza kwa mashule?
Mashule iko. Mahali tumeanza na sasa naweza kuambia tuko na huu mchezo shule tatu.
Naam.
Tuko na huu mchezo shule inaitwa Mountain View, iko pale nyuma ya Safari Park. Thika Road, off Thika Road. Kuna ingine inaitwa Peponi, iko Runda, no, sorry, Potter House iko Runda, na sasa Garden Estate.
Sasa ile kitu iko ni sisi wenyewe tutaungana tuanze huu mchezo.
Naam.
Pia ilikuwa lazima tuanze Nairobi, tunashirikiana na wanaitwa education something, nasahau hiyo kitu, kupitia Pajogo House.
Naam. Naam.
Tunashirikiana na wao ili watupatie muda na tujue vile tutaanzilisha hapa ili kuwe kwa one of the sports.
Naam. Naam. Na bila shaka mtazamaji, ukitaka unaweza nambari ya simu pengine coach tuwapatie nambari ya simu kama pengine mtu anataka kuwasiliana nanyi na pengine kujiunga na timu.
0733 17 47 00.
0733.
17 47 00.
Naam. Bila shaka na pia tutaiweka kwa ukurasa kwa peji yetu ya Zilizala tutawajuza, na pia unaweza pia wasiliana nami ama mkuu wa kitengo Hassan Juma kwenye mtandao wa Twitter na pia Facebook, tutakujuza mengi kuhusiana na mchezo wa Kabaddi na jinsi unaweza jiunga na timu hii. Na mtazamaji, kufikia hapo tuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Jina langu ni Abula Ahmed, na kwa pia kikosi ambacho kimekuja hapa ni vikosi vya timu ya Kabaddi, timu ya taifa. Nasema shukran sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu, panapo majaliwa ya Mola na uhai na uzima. Asante sana.